Wanafunzi 1450 na walimu 24. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuwa na miundombinu ya maji ya bomba ambayo kulingana na gharama kubwa wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kumudu gharama za malipo ya bili ambayo ilipelekea kukatiwa bili na idara ya maji mara kwa mara. Vile vile mazingira ya vyooni kuwa machafu kwa kukosa maji. Pia bustani za maua zilishindwa kustawi vizuri. Pia wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta maji kwenye mito na kupelekea kukosa baadhi ya vipindi. Ndugu mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa tunakushukuru sana wewe mkurugenzi wa Teresa Orphans Foundation kwa msaada mkubwa wa maji katika shule ya msingi Mkuzo. Tunaahidi kutunza maji hayo kwa ulinzi mkubwa. Mungu awabariki, Mungu akubariki shirika la Teresa Orphans Foundation. Asante.
Kutambua mradi ambao umewekwa kwa ajili yao. Kwa kweli ni heshima kubwa sana na kuonyesha jinsi gani wamethamini mradi huo. Kwa kweli mimi nampongeza sana mkuu wa shule na timu yake yote na uongozi wa mtaa kwa ushirikiano wao. Unaona kabisa hata sio wako wenyewe tu, hata viongozi wao wa serikali wapo. Kwa kweli nampongeza sana mkuu wa shule na wengine wote. Lakini kikubwa ambacho mimi nimefurahi kwamba kuona umuhimu wa huu mradi. Wakati tunatengeneza huu mradi umeenda kwenye shule tatu tu. Tumepeleka maji shule tatu tu. Nilikuwa sijui ugumu uliokuwepo wa maji wakati mradi huu unakuja, lakini kwa kupitia kutembelea nimeona kwamba pengine ni kitu ambacho cha kuweka kwenye malengo kwa mwaka walau tumepata visima viwili kwenye shule zingine. Kumbe watoto wanapata tabu sana. Unapoona mtoto hajanywa maji toka asubuhi, alafu chooni hakuna maji, eti haendi shuleni kwa sababu hakuna maji. Ni kitu ambacho kimenistua, lakini pia kimenitia moyo kwamba sio sisi tu, hata kuhamasisha wadau wenzetu kwamba jamani, hebu jaribuni kupita kwenye shule za msingi kujaribu kuangalia namna gani wanasaidiwa, sio tu kwa maji tu, hata changamoto zingine ambazo watoto wanapitia na walimu wanazozipitia. Nimejifunza kitu kikubwa sana leo kupitia shule hii, kupitia shule ya Msamala, kupitia shule ya Unangwa. Nimejifunza vitu vikubwa sana na hata imenihamasisha na mimi nirudi shule ya msingi niliyosoma ya Kiblang'oma. Nitarudi kule Kiblang'oma kwa sababu nimegundua kumbe mazingira wakati namaliza mimi hayajatofautiana sana. Kwa hiyo hali imekuwa bado ni ngumu ile ile, na serikali sio kwamba haifanyi, inafanya sana, lakini hizo shule ziko nyingi na majukumu wanaye mengi. Kwa hiyo unapopatikana wadau na wenyewe wa kusukuma ni vizuri. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli kushukuru sana na kuwakaribisha. Kama kuna changamoto mnatupitia, tunapoweza kusaidia tunaweza kusaidia. Pale ambapo hatuwezi kusema hapa hatuwezi, lakini kwa kweli tunaahidi ushirikiano wa hali na mali.
Mwanahamisi Nasoro Msomwa, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuzo. Kwa niaba ya mkurugenzi, naomba nitoe shukrani zangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Manispaa ya Songea, Mkoa wa Ruvuma. Yahusu shukrani. Husika na kichwa cha habari hapo juu, kwa barua hii ofisi ya mkurugenzi wa Manispaa ya Songea inapenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika zima la St. Teresa Orphan Foundation kwa kusaidia kuchimba kisima cha maji safi katika shule ya msingi Mkuzo iliyopo kata ya Msamala. Naomba ushirikiano huo baina ya shirika na taasisi hii uendelee katika mambo mengine yatakayojitokeza. Natanguliza shukrani Huseni Ala Mgewa kwa niaba ya mkurugenzi wa Manispaa ya Songea. Na jumla ya watoto zaidi ya 1400 ambao walikuwa wanapata changamoto kwanza ya maji ya kunywa, lakini vile vile tulikuwa tunapata changamoto ya usafi wa mazingira kuanzia madarasa, vyoo na vile vile katika kuboresha viunga vya maua. Kwa kupitia mradi huu wanafunzi watapata maji safi na salama ya kunywa, Lakini vile vile utadumisha usafi wa chooni, kuanzia mazingira yale ya chooni, lakini na vile vile usafi wa mwili kwa watoto wenyewe pindi wanapojisaidia. Lakini vile vile utasaidia watoto kunawa mikono mara kwa mara ili kuepusha magonjwa haya ya kuambukiza. Moto hata kwenye kuandaa chakula. Mradi huu umesaidia kwenye kuandaa chakula cha wanafunzi. Wanafunzi hapa wanapata makande muda wa mchana, lakini wale madarasa ya chini wanapata uji. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu maji yanatumika katika kuandaa chakula. Baada ya chakula watoto wanapata maji ya kunywa ambayo ni safi na salama kwa afya zao.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa huu Mtaa Ungano, ilipo hiyo shule ya msingi Mkuzo. Nitoe shukrani kwa shirika ambalo limetusaidia kupitia shule yetu. Cha kwanza nikupe pongezi sana mama kwa kuiona shule yetu, sababu shule zipo nyingi sana, lakini umetambua uwepo wa shule hii ya Mkuzo na changamoto hii ya maji. Tunakushukuru sana kama serikali ya mtaa, lakini pia tunakupongeza sana, lakini pia usituache kutunga mkono kwa lolote tena ambayo utaweza kupata nguvu kupitia nafasi yako kupitia shule yetu. Tunakushukuru.